Naam, mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV waligani, leo hii tuko hapa Mbalamwezi Park mkoani Singida, halmashauri ya manispaa ya Singida, ambapo Mbalamwezi Park tumekuja hapa kwa ajili ya kushuhudia usiku wa Mwafrika, ladha pekee ambazo zimeletwa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Singida na jamaa mmoja hivi amazing kabisa anaitwa Mr. Laka Fashion, yuko hapa, atajitambulisha majina yake, lakini atatuambia. Karibu sana.
Oh, asante sana, asante sana.
Mambo nini?
Mambo kama unavyoona, huu ni usiku wa Mwafrika.
Umewaka, hongera sana.
Asante sana, asante sana.
Labda hebu tuambie majina yako ni nani?
Mimi majina yangu naitwa Amiri George, lakini almaarufu Laka Fashion, Laka Vibe, Laka Entertainment.
Au bwana.
Kwa hiyo sisi bana ndio waandaaji wa usiku wa Mwafrika hapa Mbalamwezi. Na leo ndo kama uzinduzi.
Hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Maana una moto. Mwamba ana vibe sana. Yeye ni Mr. Mavibe kama Singida. Hebu atuambie kwanza. Hebu ni kwa nini umekuja na usiku wa Mwafrika?
Unajua sasa, sasa hivi ukiangalia vitu vingi sana, yani kuanzia mavazi, tamaduni nyingi za zamani zinarudi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo sasa ili tuweze kuzirudisha, tukisema hizi weekend tudili nazo sana, tutakuwa tunakosa kufanya siku yetu ya Afrika.
Naam.
Kwa hiyo sisi tukachagua siku ambayo ni katikati ya wiki.
Naam.
Tukasema bana, vitu vya Afrika, vitu vya Kiswahili, vitu vya Kitanzania bado vipo.
Au sio? Lakini ona hapa namna ambavyo mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV alivyovaa huyu hapa Mr. Laka, Mr. Mavibe amekuletea ladha nzuri kabisa. Hizi ladha hazikuwepo kwa Singida, ni kitu kipya kabisa siku pekee ukitaka kufika kwa ajili ya kuenjoy ni hapa Mbalamwezi Park. Hebu tuambie namna umevaa labda hii inaashiria nini?
Sasa ukiangalia kuanzia juu mpaka chini, kwa wale watu wa pwani wanajua, wanaelewa mambo hizi. Hii barakashia maarufu sana
Naam.
Tanga.
Okay.
Barakashia, lakini ukiangalia dress code ya t-shirt na msuli na kobazi, hizi ndio kobazi.
Naam. Kobazi, kobazi, kobazi.
Kobazi.
Hebu waonyeshe kobazi.
Unaona kobazi bwana.
Kobazi hizo umewaka.
Kwa hiyo hapo tunaonyesha kwamba usiku wa Mwafrika ni usiku wa Mswahili na ni mavazi ya Kiswahili, unavaa kawaida, unavaa casual, kwamba utatoka watu tumevaa misuli.
Naam.
Kwa hakuna haja ya kuangaliana, hakuna nini, kwamba tuko simple, maisha yetu ndo haya.
Kwanza sisi tunaweza kufahamu wewe kwa mkoa wa Singida hapa, wewe ndio fashion designer pamoja na stylish ambao unawapendezesha watu mbalimbali walimbwende, lakini vijana na watanashati mbalimbali, handsome boy, unawapendezesha pale ndani ya Laka Fashion.
Sahihi kabisa.
Leo hii umekuja na usiku wa Mwafrika, labda kuna nini?
Sahihi kabisa.
Hebu tuelezee usiku wa Mwafrika umebeba nini na nini?
Usiku wa Mwafrika kwanza umebeba burudani ya Kiswahili, lakini pia umebeba mavazi ya Kiswahili, lakini pia umebeba vyakula vya Kiswahili.
Okay. Naam. Okay.
Kama ukiangalia pale kwa display yetu tuna miguu ya kuku, tuna kachori, tuna vichwa vya kuku, ndio vyakula ambavyo mtu yote anaweza akaafford akala akashiba na akaenjoy.
Naam. Naam.
Sasa
Lakini tulia kwanza, unaonekana na vibe sana, lakini hapo tunaona wadada wazuri warembo wamepita hapo, wamevaa vijora. Labda hiyo inaashiria nini katika burudani hapa mkoa wa Singida?
inaashiria sasa kwamba sasa huo sasa ndio Uswahili, kwamba hakuna mtu akumevaa suruali ya kubana, hakuna watu wanavaa nguo na moja alafu wana enjoy.
Okay. Sasa hebu tuambie tafsiri ya kuja na usiku wa Mwafrika ni kuwapa wananchi wa Singida na Watanzania kwa ujumla burudani ambazo hawajawahi kuziona au vipi?
Sahihi kabisa. Yaani hilo ndio lengo kubwa.
Okay.
Yaani leo tuna muziki ambao tunapiga sisi ni muziki ya taarabu, muziki ya mnanda, muziki ya Ikoko, yaani muziki yote ambayo inahusiana mpaka ngoma za Singida tutazipiga hapa, ngoma za asili.
Okay. Naam. Okay. Lakini hapa kuna burudani, labda kuna wasanii wengine ambao wapo au hamna, hebu tuambie.
Wasanii tunao wa Singida, tunao Kanaiza, tunao kina Mo Classic, wapo hapa, wasanii wa Singida wa local ndio tuko nao hapa.
Okay, hongera sana kwa idea uliyokuja nayo. Sisi tushazoea kwamba watu wameshazoea kwamba usiku usiku, siku za weekend, si nini, mwisho wa mwezi wanaenda kujitupia huko, wanaenda kuenjoy, lakini sasa hivi wanakuja Mbalamwezi Park kwa sababu wewe umewaletea ladha tofauti na wanaenjoy. Watu ni wengi sana, tumewaona ndani, wamekuja, wamekula vyakula, wengine wanacheza, wanadance, wanakunywa pia, bila kusahau hizo ladha. Lakini kongole nyingi sana kwa sababu wewe ni mbunifu katika mkoa wa Singida, hajawahi kutokea kabisa. Hongera sana.
Shukrani sana, na kama unavyoona
Naam.
burudani zinaendelea.
Okay.
Watu wamekuja kama hivyo, wengi wameitikia sana. Leo ni siku ya Jumatano, ni siku ambayo ni ngumu, lakini kama unavyoona sisi watu wamepokea.
Okay.
Lakini ni kama ulivyozungumza, ni kitu cha ubunifu.
Ndio.
Ukikaa ukaanza kitu kizuri, lazima watu wakipenda, kwa sababu muda wa wiki hawezi watu waoga wajaji wanafanya nini, watu wanaenda wapi, wanaenda kuenjoy kusikia muziki gani.
Okay.
Alafu nyimbo hizi, muziki mingi ambayo inapiga weekend watu wameshaizoea.
Lakini leo wanapata ladha tofauti kabisa, yani hakuna piano, hakuna sijui bongo flava, yani wanakuja wanasikia muziki fulani ule sio wa zamani, hata kama ni sasa hivi, lakini ni muziki wa Kiswahili. Tutamalizia na singeli kule mwishoni.
Lakini hongera sana kwa ubunifu huo uliokuja nao. Lakini kwa kuhitimisha mahojiano yetu haya, hebu tupe siri ya mafanikio ya kila kitu ambacho kinafanyika hapa Mbalamwezi Park. Nini siri ya mafanikio yake?
Siri ya mafanikio kuanzia kwa mkurugenzi ambaye ana hii Mbalamwezi Park, ubunifu wake, kwa sababu kwanza hili eneo lenyewe kuja tu hapa yenyewe ni utalii. Ni kuna sehemu nyingi za kuenjoy, tunakaribisha sana watu wengi, kwa sababu ukishuka kule chini unaenda mpaka ziwani. Mazingira yetu sisi ni mazuri sana, yaani mazingira ambayo ukija tu mwenyewe unapata kitu kipya cha kuangalia.
Hebu wape neno moja watazamaji, wafuatiliaji wa SNADAREAL- TV, lakini na mkoa wa Singida kwa ujumla, hebu wakaribishe.
Wapenzi wa SNADAREAL- TV pamoja na watazamaji wa SNADAREAL- TV, Online TV pale YouTube, tunakaribisha sana Mbalamwezi kila siku ya Jumatano tuko hapa na usiku wa Mwafrika leo ndio umeanza na utaendelea kwa kila Jumatano. Kwa hiyo karibuni sana.
Lakini tamati kwa tamati, wakihitaji kukutafuta wewe kwa ajili ya kupata ladha tofauti wanakupataje? Maana wewe kwenye matukio mbalimbali umekuwa ni mhamasishaji mkubwa, na wewe umekuja na design na fashion mbalimbali, labda wakitaka kukutafuta wanakupataje kwa ajili ya kuwavalisha, lakini pia kuwaletea mziki, kwa sababu wewe ni mwanaburudani?
Ase mimi ni Laka Fashion, lakini pia ni Laka Vibe. Laka Fashion tunapatikana pale soko kubwa, na kubaki bajaji za Jineli na za VETA. Tutapata hapo, tulikuwa duka letu ni kubwa sana, utaona bango limeandikwa pale Laka Fashion. Lakini pia sisi mambo ya entertainment ndio shughuli zetu. Ukija Singida na shughuli yetu ya entertainment unaweza ukatualika tukashirikiana na jambo likaenda vizuri kabisa.
Okay, hongera sana. Lakini mwitikio unauonaje?
Kusema kweli, tulishafanya interview na wewe moja, nikwambia hivi, tunachofurahia sisi sio mafanikio. Tunachofurahia sisi hapa ni ushirikiano ambao tunapewa na watu ambao tunaletea vitu kama hivi. Unajua kuleta kitu kile kama hichi hapa, afu watu wakipokea, ni jambo la kushukuru Mungu sana. Sisi kusema kweli tunashukuru sana. Haya ni mafanikio makubwa sana kupewa support kwa kile ambacho tunakianzisha, tunakileta kwao.
Hongera sana mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV. Mimi ni ripota wako wa nguvu Don Hassan wa SNADAREAL- TV. Tupo hapa Mbalamwezi Park kukuletea update mbalimbali na burudani kadha wa kadha zinazojiri katika eneo hili. Shukrani sana.